Katika hotuba ya leo ya ufunguzi. Waheshimiwa viongozi wa wanawake, mtakumbuka mlipokutana kwenye kamati ya utendaji mafunzo na kikao cha kamati ya utendaji Mwanza mwezi Mei mwaka 2021, niliwaambia wakati ule kukiwa na matumaini makubwa kidogo kutoka kwa baadhi ya watu, hasa baadhi ya wanawake, baada ya kuwa Rais Samia ameingia madarakani, baada ya Mwenyezi Mungu kufungua ukurasa mpya katika nchi yetu mwezi Machi mwaka 2021, Rais Magufuli alipoaga dunia. Kwa miezi michache baadaye tulikutana Mwanza, tukafanya mafunzo, tukafanya kikao na mlinipa heshima ya kufungua kile kikao. Katika kikao kile, mkirejea katika ile hotuba, nilieleza kwamba ninavyouona mapema sana urais wa Rais Samia hautakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kimfumo na kitaasisi ukilinganisha na mtangulizi wake katika masuala yanayohusu mabadiliko ya kimfumo, kwa sababu nilisema CCM ni ile ile, kutakuwa na mabadiliko madogo madogo, lakini hakuwezi kuwa na mabadiliko makubwa. Kwa sababu hiyo, wakati huo nikawaambia, pamoja na azma yetu ya kupambana kudai katiba mpya ambayo tunapaswa kuendelea nayo kwa nguvu kubwa kweli, kudai katiba mpya, lakini wakati tunadai katiba mpya ambayo itatupa mambo yote, mabadiliko kwenye mahakama, mabadiliko kwenye bunge, mabadiliko kwenye mifumo ya kiutawala, mabadiliko kwenye mifumo ya kiuwakilishi ya wanawake, ni lazima wakati huo huo tunapoidai katiba mpya, eneo linalohusiana na uchaguzi tulipe uzito wa kipekee katika mchakato wa mabadiliko ya katiba na marekebisho ya katiba. Na ndio maana wakati huo tukawakabidhi BAWACHA jukumu la kudai tume huru ya uchaguzi. Wakati tunayasema hayo, tulikuwa tunaangalia mazingira yote mawili yanayoweza kutokea. Mazingira ya kuipata kwa ukamilifu kwa wakati katiba mpya yote kwa ukamilifu kwa wakati, au mazingira ya mchakato wa katiba mpya yote kwa ukamilifu wake kucheleweshwa na watawala, kuvurugwa na watawala, lakini bado tukabaki katika azma ya kuhakikisha katiba ya sasa inarekebishwa katika kipindi cha mpito katika maeneo yote yanayohusu uchaguzi, matokeo ya urais kupingwa mahakamani, mshindi wa urais kupata zaidi ya 50%, tume huru ya uchaguzi, maamuzi ya tume kuweza kuhojiwa mahakamani wakati wowote ule, sio kusubiri tu baada ya uchaguzi, mgombea akienguliwa awe na haki ya kwenda mahakamani, kusiwe na watu wanaopita bila kupingwa kwa sababu ya kuengua wengine, mtu yeyote anayebaki mwenyewe bado apigiwe kura ya ndio na hapana. Yote haya ya kikatiba, masuala ya uwakilishi wa wanawake 50% kwa 50 na kadhalika, yote haya ya kikatiba yatengenezewe mazingira ambapo kukiwa na mkwamo katika safari ya kuipata katiba mpya, bado katiba irekebishwe, na ikisharekebishwa katiba zirekebishwe sheria zote ziweze kuendana na marekebisho hayo ya katiba, ili nchi yetu inapoingia katika uchaguzi kuanzia 2024, na hapa napo kunakuja hoja nyingine kwamba kuirekebisha katiba kuhakikisha tume ya uchaguzi inasimamia uchaguzi kuanzia kwenye serikali za mitaa, ili ukifika wakati Tuwe na uchaguzi huru na haki. Kwa sio swala tulipokuwa tunasema mshughulike na tume huru, hatukuwa tunazungumza tu muundo wa tume huru, tume huru. Masuala yote yanayohusiana na usimamizi wa uchaguzi yenye kuwezesha uchaguzi huru na haki. Tukawakabidhi hilo jukumu. Sasa wakati ule kulikuwa kuna matumaini makubwa kwenye taifa kwamba rais ataanzisha mchakato wa katiba kwa wakati. Tukamaliza mkutano wa Mwanza mwezi Mei mwaka 2021. Miezi michache baadaye matumaini haya yakaanza kuvurugwa. Mwenyekiti Mbowe akarudi Mwanza kwenye kongamano la Bavicha kuhusu katiba mpya, katika kipindi ambacho rais aliyoko madarakani alikuwa anasema kuna chokochoko za katiba. Mwenyekiti Mbowe akakamatwa, akabambikiziwa kesi ya ugaidi. Taifa likakwama kwa miezi kadhaa. Taifa alizungumzi tena safari ya kukamilisha mchakato wa katiba. Taifa inazungumza Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi. Miezi kadhaa ikapotea tukiwa tunakimbizana mahakamani na njia nyingine za kurejesha taifa katika mstari wa haki. Miezi ikachelewa, na pale baadhi ya watu sasa, hata nyinyi baadhi yenu ambao pengine baadhi walikuwa na matumaini, mkaanza kuona huyu rais anayeweza kumpa mwenyekiti wetu kesi ya uongo ya ugaidi kweli ana nia njema na sisi? Kwa hayo yakapita. Baadaye mwenyekiti akatoka akakutana na rais, mazungumzo yakaanza, kukawa na matumaini kidogo mengine kwamba sasa tunaanza mchakato wa katiba na mchakato huo utakamilika kwa wakati. Hasa baada ya mazungumzo na njia nyingine, CCM nayo ikasema na yenyewe inakubali mchakato wa katiba uendelee. Kauli ya CCM ya mwezi Julai mwaka 2022. Kukawa na matumaini kidogo, lakini matumaini hayo ya maneno hayakuambatana na vitendo. Ikafika Disemba 2022, kawakumbusha, jamani, hapa mbona tu bado tumekwama. Januari 2023 Rais akatoa kauli ya kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara Ikulu pale, na Chadema tulikwenda, lakini vile vile akaahidi kwamba ataunda kamati ya kuendeleza mchakato wa katiba mpya Januari 2023. Lakini toka Januari 2023 Rais hakuunda hiyo kamati. Tukakumbusha hapo katikati, mwezi Septemba mwaka huu tarehe 11 Rais akatoa kauli mbili au tatu, mbili zikiwa tata au zote tatu zikiwa tata, kuhusiana na mchakato wa reform katika nchi. Moja, rais akatamka kwamba inabidi kwanza wananchi wapewe elimu ya katiba ndio mchakato wa katiba uendelee. Kwa rais kimsingi akarudia kauli ambayo ilikuwa imetolewa na aliyekuwa waziri wa katiba kabla kwamba Watanzania wapewe elimu ya katiba kwa miaka mitatu, jambo ambalo kimsingi halikubaliki, na ni vyema wanawake wa Chadema katika kikao chenu mkajadili jambo hili, mkatoa kauli ya wanawake wa Chadema juu ya swala hili. Kwa hilo la kwanza. La pili, rais akasema anakusudia bado kuunda kamati kuhusu mchakato wa katiba, na akasema atavialika baadhi ya vyama vilete wajumbe, lakini hakuzungumza chochote kuhusu kupeleka bungeni muswada wa sheria utakaoweka sasa utaratibu mzima wa kuendeleza mchakato wa katiba pamoja na vyombo vinavyohusika na ratiba ya kukamilisha mchakato wa katiba kwa wakati. Hakuzungumza kabisa hilo rais. Kwa ukichanganya ile kauli ya kwanza ya elimu ya katiba na kauli ya pili ya rais yenye utata kuhusiana namna ya kuendelea na mchakato wa katiba, inaonyesha kwamba Rais Samia na CCM hawana dhamira ya kuendeleza kwa wakati mchakato wa kupata katiba mpya katika taifa letu. Kwa hilo likawa jambo la pili kutokana na kauli ya rais. La tatu, Rais akasema serikali inakusudia kupeleka bungeni miswada ya sheria, mswada wa sheria ya uchaguzi, mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi na mswada wa sheria ya vyama. Ukizisikiliza kijuujuu hizi kauli za rais, serikali, unaweza kupata matumaini hewa kwamba sasa ile azma ya kupata tume huru, azma ya kupata uchaguzi wa haki imetimia. Hii kauli nayo ni kauli tata, ni kauli ina shida, kwa sababu alichokisema rais na wanachotaka kukifanya serikali ni kwamba tarehe 31 mwezi Oktoba, katika mkutano wa bunge unaoanza unaoendelea mpaka Novemba, wanakusudia kupeleka bungeni miswada ya sheria bila kugusa katiba, hata kwa kuirekebisha katiba. Hawana hiyo dhamira, hata kwa kurekebisha katiba. Sasa nimesema awali kwamba matatizo yetu yanaanzia kwenye katiba. Muundo wa tume, rais anapewa mamlaka kuteua mwenyekiti, kuteua makamishna, makamu mwenyekiti, kuteua mkurugenzi. Katiba inalazimisha wasimamizi wa uchaguzi kuwa watumishi wa umma, ndio maana wanawatumia wakurugenzi. Katiba ndio inazuia matokeo ya rais kupingwa mahakamani. Katiba ndio inazuia mgombea binafsi. Katiba ndio ambayo inafanya wanawake sasa hivi hawawezi kuwa asilimia 50 kwa 50 bungeni kwa sababu ya muundo wa uwakilishi uliotajwa kwenye katiba. Kuna tatizo la katiba.